Kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, karibu katika kipindi chetu cha leo. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetembelea katika mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba, na hapa tupo katika mji wa Kiomboi. Mahali hapa basi Mamlaka ya Mapato Tanzania, timu nzima ya Mamlaka ya Mapato Tanzania itapita duka kwa duka. Nia na lengo ni kutoa elimu kwa mlipa kodi. Tunafahamu wafanyabiashara wengine hawapati muda wa kuja kwenye semina, lakini Mamlaka ya Mapato imeamua kuwafata basi duka hadi duka kutoa elimu ya mlipa kodi. Karibu.
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu na tuweze kupata pia changamoto unazoziona kwenye biashara na mapendekezo yako ili uweze kufanya biashara yako kwa uhuru. Sasa kwa wafanyabiashara ambao unakuta kwamba mauzo yao 11,000 kwa siku na kuendelea, unatakiwa uwe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama huna tini sasa hivi, kama huna namba ya utambulisho wa mlipa kodi, basi tunakushauri kwamba uende ofisi yetu ya TRA hapa wilayani ili ukaweze kujaza fomu na kuweza kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa sababu ukiangalia biashara yako hii hapa ni mtu ambaye kabisa unatakiwa kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi na uweze kulipa kodi kulingana na mwenendo wa biashara yako. Tuko pamoja? Na kwa kuanza, mara nyingi sisi tunasema hivi, utakapopata namba yako ya utambulisho wa mlipa kodi, haulipi kodi siku hiyo hiyo au kipindi hicho hicho, unapewa miezi mitatu.
Tuko pamoja. Sawa sawa.
Sawa, ndio utalipa kwa awamu ya kwanza, kwa sababu kama biashara kama hii, wale wanaoanza tunaweka katika bandi ya kwanza ya chini kabisa ambayo ni 150,000 kwa mwaka. Lakini hiyo 150,000 tunaigawa mara nne, 37,500 kwa miezi mitatu, miezi mingine tena 37,500 na kuendelea. Sawa. Sasa ukichukua 37,500 ukijaribu kugawa tu kwa mwezi unakuta shilingi 12,500. Hivi kweli utashindwa kuchangia serikalini na wewe jamani? Na wakati unataka huduma za kijamii, si ndio?
Ndio.
Unataka kabisa upite barabara nzuri, umeleta mizigo yako, gari isiharibike au isije kaanguka. Tuko pamoja? Kwa hiyo naomba wote sasa tuweze kufanyaje, tumuunge rais mkono, kajiandikishe upate namba ya utambulisho wa mlipa kodi na wewe ulipe uchangie.
Tuko pamoja.
Japo kwa udogo wako na wewe uchangie kidogo, sawa?
Sawa.
Haya.
Naitwa Joseph Ilembo Kaanda, natokea hapa wilaya ya Iramba.
Unajisikiaje wewe mfanyabiashara na kufuata katika eneo lako la biashara na kupatiwa elimu hii ya kodi?
Hapa nimejisikia amani tu kwa sababu nachangia taifa langu la Tanzania.
Unawashauri nini wafanyabiashara wengine wa wilaya hii ya Iramba?
Na washauri wamuunge tu mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Je, wajua? Endapo biashara imeyumba na mfanyabiashara anaona kuwa kodi aliyokadiriwa ni kubwa sana na mauzo yameshuka sana, na sasa anatamani TRA impunguzie kodi ili alipe kulingana na mwenendo wa biashara yake. Hapa meneja wa elimu kwa mlipa kodi Bibi Diana Masala anaeleza nini mlipa kodi anapaswa kufanya.
Kwenye swala la kodi unaweza ukapunguziwa pale tu ambapo utakuwa umeandika, unaweka rekodi zako kila siku. Kama hii ya kwako ni ya saluni, unajua kabisa kuosha shilingi kadhaa kwa nani, kuosha, kudry, sijui kutengeneza nywele nini. Sasa uwe na kitabu chako ambacho una rekodi kila siku, unapata mapato kiasi gani. Sasa ukienda kwa manager ukamwambia nipunguzie kodi, anakupunguziaje wakati haoni uhalisia? Inawezekana kabisa kweli ulikadiriwa, lakini biashara haiendani na makadirio yako. Lakini utamshawishi manager tu pale ambapo utakuwa umeweka kumbukumbu zako sawa. Bila kumbukumbu kwa kweli itakuwa ni ngumu. Na watu wanasema mali bila daftari hupotea nini? Bila habari. Na yeye pia hawezi kupunguza kama haoni kama kweli kweli biashara imepungua, kwa sababu hata kumbukumbu umeziweka, umetunza. Sawa eh? Kwa hiyo ningekushauri pia utunze kumbukumbu. Ni nyepesi tu register yako ambayo unaona leo nimefanya kazi hiki na hiki, nimeosha nywele sijui shilingi 500, nimeweka dawa 5,000 na kadhalika. Hivyo hivyo kila siku. Kwa sababu ukiwa unaweka kumbukumbu ni rahisi pia, hata mkienda serikali za mtaa nao mpunguziwe, wanaona kipato mnachokipata.
Kwa jina naitwa Blandina John Ziwa. Baada ya kupata elimu nimejifunza kwamba Hata kama nikienda kuomba kwamba tupunguziwe, basi niwe kila siku naandika mapato ninayoyapata, na kwa mwezi pia nijue kwamba nimepata shilingi ngapi.
Sawa sawa, unawashauri nini wafanyabiashara wengine kama wewe ambao bado hawajaona umuhimu wa kutunza kumbukumbu za biashara zao?
Na washauri kwamba kila siku anapopata mapato anayofanyia kazi anatakiwa aandike, atunze ile kumbukumbu yake, alafu aangalie kwamba kweli anaweza kwenda akalalamika kwamba siwezi kupata hicho kipato kwa mwezi kulipa kodi ya mapato au ni vipi.
Labda nizungumzie jambo moja ambalo kwangu mimi naliona kama linanipa shida kidogo. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara. Na hizi biashara hatuwezi kufanya bila mikopo. Lazima uingie benki ukope pesa. Sasa ukishakopa pesa benki lazima ununue mzigo uingize dukani. Sasa unapoingiza mzigo dukani unatakiwa uutoe uuze kwa kutumia risiti za EFD ambayo naye mashine tayari hapo. Lakini mwisho wa mwaka unapofika, TRA wao wanaangalia mapato. Hawajui nimekopa, hawajui nimeazima, labda nimekopa Igunga mzigo, nimekopa benki, hawaangalii lile. Ile mimi linanisumbulia kichwa sana. Ndio kitu kinanitatanisha, nashindwa kufanya biashara. Nashindwa kukopa benki.
Sasa labda useme ni kwa nini unashindwa kufanya biashara?
Kwa sababu mapato yanakuwa, yani TRA wao wanaangalia mashine, wanaisoma mashine ndio wanajua kwamba huyu ana mauzo mwaka huu ameuza milioni 100. Kumbe ni za benki zile, sio za kwangu mimi zile.
Sawa, sasa kwa kuwa mwelimishaji yuko hapa, atakujibu swali lako vizuri kabisa.
Sisi hatutozi kodi kwenye mtaji hata siku moja. Sisi tunaangalia sasa mzunguko wa ile biashara yako. Sasa utakuta kwamba kwa watu ambao hawatunzi kumbukumbu za kuridhisha, nazungumza kumbukumbu za kuridhisha, lazima tutawatoza kwenye mauzo kwa sababu haweki kumbukumbu sahihi. Lakini kwa watu hao hao wako wengine ambao wanatengeneza hesabu. Ukitengeneza hesabu tutakutoza kutokana na faida. Na endapo utakuwa umepata hasara mwaka jana, tuseme mathalan umepata hasara ya milioni 2. Mwaka huu kwa sababu unatengeneza hesabu ukapata faida ya milioni 3. Sisi hatutachukua kodi kwenye milioni 3, tutachukua milioni 3, toa hasara ulioipata mwaka jana. Unabaki na milioni ngapi? Milioni 1. Ile milioni 1 ndio utakayolipia kodi. Lakini sasa watu wengi hawaelewi. Yeye anafikiri kwamba nikadirie tu hivyo hivyo nikadirie, lakini madhara ya kukadiriwa ndio hayo, kwamba wewe tutaangalia mzunguko wako umeenda mara ngapi, alafu tunatoza hapo kodi. Tunaangalia kwa sababu tumeweka jedwali. Kama itakuwa labda ni milioni labda tuseme mathalan imekuwa ni milioni 3 mpaka 3 labda na laki 60 mpaka laki 5 na 40, tutakwambia kodi unayotakiwa kulipa ni kiasi kadhaa. Lakini hao hao ambao wanalipa kwa kukadiriwa, wakiweza kuweka kumbukumbu zao, watalipa kwa asilimia ya mauzo yao. Tuko pamoja? Kwa mimi ningekushauri mzee Temba, ni Temba Matemba?
Tena.
Temba, ni vyema ukaweka kumbukumbu zako. Useme TRA tu wanaangalia tu mauzo, na TRA yenyewe ukienda na vile vitabu ile rejista yako ataona kwamba umenunua vitu vya shilingi milioni 100 ukauza angalau vitu kwa milioni 110. Tunajua kwamba mauzo ni 110, lakini manunuzi ni ngapi? Ni 100. Kwa hiyo sasa wataangalia pale kwenye nini? Kwenye mauzo yao wataangalia na gharama zako, lakini hapo utafanikiwa pale tu utakapoweza kuweka kumbukumbu zako vizuri. Na pale ambapo unapokwama, sio kwamba kila mwaka lazima uongezewe kodi. Kitakachoonyesha kodi kupungua au kuongezeka ni kumbukumbu zako. Inawezekana kabisa umekadiriwa kama ulivyoenda kununua hii mashine, umenunua shilingi ngapi?
Hii nilinunua mwanzo kabisa 700,000.
700,000. Na wewe labda ukakuta makadirio yako kama imekadiriwa labda laki ngapi? Ulikadiriwa kiasi gani kodi ya mwaka?
Kodi ya mwaka. Hela nyingi tukawa milioni 3 na kitu.
Sasa kama milioni 3 na kitu, ina maana tayari wewe ni mtu ambaye unaweza ukatengeneza, unatakiwa pia hata kutengeneza hesabu ili ulipe kwa kutokana na faida unayopata.
Na kama unaweza, kama umekadiriwa kama milioni 3, ina maana haujaingia kwenye VAT.
Unatoa wito gani basi kwa wafanyabiashara wengine ambao pia bado wewe unasema uko radhi kulipa kodi kuchangia maendeleo ya nchi yako, lakini bado kuna wafanyabiashara ambao bado wanachenga chenga, unawaambiaje?
Wale ambao hawalipi kodi wanatunyonya sana sisi, kwa sababu sisi kama tunawalipia kodi. Wanapaswa yani wanunue mashini za EFD kwanza. Serikali si inaagiza, kwa hiyo unatakiwa utekeleze lile kwanza ili serikali ianze kupata mapato. Na yani kila mtu achangie serikali. Kwa sababu kwa mfano kama mimi naweza nikasema nachangia hela nyingi sana za serikali kwa sababu nina biashara mbili, Mkalama na kule. Lakini unakuta kule kule Mkalama kuna watu labda wanafanya biashara kama ya kwangu hawana. Hapo wamejitahidi mambo ya stationery, naona kama watu wana mashine. Lakini vile kuna maduka mengine wachangie. Wanunue mashine. Mashine zipo nyingi sasa hivi. Asidanganye mtu. Hata kama meneja wanakudanganya sio kweli. Sasa hivi mashine ukilipa bwana ni hapo hapo.
Je, wenye makampuni ya kutoa mikopo midogo midogo kwa watu mbalimbali, yaani microfinance, hao nao wanapaswa kulipa kodi?
Naitwa Grace Japhet kutoka kampuni ya Boki Financial Limited. Sisi kwenye swala la kulipa kodi tunalipa kodi. Vile vile kodi inasaidia kwa serikali, kwa mfano kama hivyo, yani maendeleo ya nchi. Kwa mfano watoto kuna elimu bure inatokana na kodi hizi tunazolipa wa Tanzania. Cha pili, kama maendeleo ya nchi kama hivyo ndege, barabara na miundombinu, kwamba kutengeneza miundombinu, nikisema miundombinu ndo kama hiyo barabara.
Kwa taasisi kama hii ni taasisi ya fedha ambayo mnatoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa taasisi kama hii nayo inatakiwa pia iwe inatengeneza hesabu zake, kwa sababu tunaamini kwamba nyie mnapokopesha mnakopesha alafu mnatoza riba. Ile riba inakuwa ndio kipato kwenu, si ndio? Na kile kipato ndicho ambacho mnatakiwa mlipie nini? Kodi ya mapato. Kwa hiyo ni vyema pia mkawa mnatengeneza na hesabu zenu, na naamini kwamba mnatengeneza nyie, kwa sababu mmesema mnalipa kodi ya mapato TRA na mnalipa kiasi kizuri tu kama alivyokuwa anasema meneja wetu hapa kwamba ni baadhi ya kundi la walipa kodi wakubwa wakubwa kidogo Kiomboi. Kwa hiyo tuwapongeze na pia uhamasishe na wenzio pia kwamba watunze kumbukumbu, walipe kodi kulingana na mwenendo wa biashara zao na sio vinginevyo.
Suala la umuhimu wa kutunza kumbukumbu likajitokeza tena, na hapa meneja wa elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA anafafanua zaidi.
Nafikiri biashara ya nguo kama unavyosema, biashara ni changamoto, na unaweza ukasema kwamba unakadiriwa kiasi kikubwa kuliko uhalisia wa biashara. Sasa ili kujua ukweli wa namna hiyo ni lazima kwanza utunze kumbukumbu.
Sasa
Una mashine ya EFD, si ndio? Au hujapata mashine bado?
bado.
Kwa biashara yako unatakiwa sasa upate mashine. Ni vyema uende kwa afisa wa TRA wilayani, na imani una tini.
Nayo.
Tini unayo, lakini mashine ya kutolea risiti huna.
Bado.
Ni vyema ukainunua hiyo mashine ili hata unapofanya biashara yako ukitoa risiti, ni risiti inaonekana ni risiti halali. Wakati biashara imeenda ndivyo sivyo, ukitaka kusema kwamba makadirio uliyopewa ni makubwa kuliko uhalisia wa biashara, kitakachothibitisha ni kwa kuona kumbukumbu zako zinaonyesha kwamba mauzo ya kipindi kilichopita yalikuwa juu, kipindi cha sasa hivi kimeshuka. Na ukiangalia kama utengenezi hesabu, tutakutoza kodi kulingana na nini? Na ule mzunguko wa biashara yako. Sisi hatutozi kodi kwenye mtaji, tunatoza kodi kulingana na mwenendo wa biashara, ule mzunguko wa biashara yako. Na kwa yule ambaye atakuwa anatengeneza vitabu na kutengeneza hesabu, yeye analipa kodi kutokana na faida anayopata. Na faida anayopata zaidi yeye ni kwamba endapo mwaka jana labda alipata hasara, labda tuseme mathalan milioni 2, mwaka huu akafanya biashara akataka kutengeneza hesabu akaona na faida ya milioni 3, basi hata lipa kodi ya milioni 3, itachukua milioni 3, toa hasara ya mwaka jana ya milioni 2, kinachobaki ambacho milioni 1. Sasa hiyo ndio utakayokuwa unalipa serikalini. Kwa hiyo utalipa kodi kutokana na faida kwa yule anayetengeneza hesabu. Kwa wale wasiotengeneza tunawatoza kutokana na mauzo yao, ule mzunguko wa biashara.
Nashukuru TRA kwa kutuelimisha, ila biashara kwa kweli biashara changamoto sana.
Unaweza ukashinda kwa siku nzima ukapata wateja wawili au mmoja.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Kodi kwa Maendeleo na bado tupo katika mkoa wa Singida. Hapa tupo katika wilaya ya Iramba, katika kijiji cha Shelui. Kuna mkutano mkubwa wa wafanyabiashara katika soko hili na tusikie wakiendelea kupata elimu ya mlipa kodi.
Biashara inakupanda na kushuka, si ndio? Na kama inakupanda na kushuka, inawezekana ukawa umekadiriwa kodi ya juu, kumbe kipindi hicho biashara imeshuka, na wewe unataka kwenda kwa afisa wa TRA unasema kwamba biashara ni mbaya sana, mimi siwezi kulipa hii kodi ulionikadiria. Yule afisa wa kodi wa TRA atakuuliza, sawa, nitajuaje kwamba biashara yako imeshuka? Kitu ambacho kitathibitisha moja kwa moja ni zile kumbukumbu ambazo utakuwa umekuwa nazo. Tuko pamoja? Na hali kadhalika kwa yule anayetengeneza hesabu zake, amekadiriwa sawa, analipa kutokana na faida, kwa sababu gharama zake zote za uendeshaji zinazohusiana na biashara yake anaruhusiwa kuzikokotoa kabla hajalipa kodi. Inaweza ikatokea mwaka huu amepata hasara, au tuchukulie mathalan mwaka jana alipata hasara, si ndio? Na sisi tunamtoza kutokana na faida yake, lakini mwaka jana alipata hasara. Tukichukulia mfano alipata labda hasara ya milioni 2 mwaka jana. Mwaka huu katika biashara yake akatengeneza hesabu zake akaona amepata faida ya milioni 3. Serikali ilivyo makini inasema hivi, kwa sababu tunakutoza kutoka kwa faida, hatutachukua milioni 3 faida ya mwaka huu yote. Chukua milioni 3 ambayo ni faida ya mwaka huu, toa hasara ya milioni 2 ya mwaka jana. Tuko pamoja? Alafu ile tofauti ndiyo utakayolipia kodi. Na utakuta wengi wafanyabiashara namna hiyo wanalipa kwa asilimia 30. Tuko pamoja? Kwa hiyo utaona kwamba ukitunza kumbukumbu na hatimaye ukaweza kutengeneza hesabu, utalipa kodi kutokana na faida unayopata. Huwezi kutunza kumbukumbu, utalipa kwa makadirio ambayo umewekewa, ambayo nimesema ni hiyo 150,000, 318,000, 546,000 na mwisho 862,000. Lakini hawa hao ambao hawawezi kutunza kumbukumbu, wale ambao wanaweza kutunza kumbukumbu japo nyepesi za kuridhisha, watalipa kwa asilimia ya mauzo yao. Tuko pamoja? Na wale ambao tunasema kama umekadiriwa ukaambiwa unatakiwa kulipa 546,000, moja kwa moja hapo na wewe unatakiwa uwe na mashine ya kutolea risiti. Sasa mashine ya kutolea risiti, wengine wanasema ni gharama, lakini ile gharama sio ya kwako. Ile gharama serikali inasema hivi, kama wewe utaenda kununua mashine ya kutolea risiti, naomba tuwe vizuri kabisa hapo kwa wale wafanyabiashara ambao wamekadiriwa. Labda umekadiriwa 546,000 mwaka huu, tuko pamoja? Na hii unalipa kwa awamu, si mnalipa mwezi wa 3, wa 6, wa 9 na wa 12. Sasa basi, wewe umenunua mashine yako ya kutolea risiti leo, tuchukulie mfano umenunua 650,000, sawa eh? Na umekadiriwa kulipa kodi 546,000 mwaka huu. Serikali inasema hivi, ile kodi ambayo ulitakiwa kutulipa mwaka huu, kwa kuwa umenunua ile mashine ya kutolea risiti, ile gharama ya mashine ya kutolea risiti ni unajirejeshea kwa kuto kulipa ile kodi ambayo ulitakiwa kulipa mwaka huu. Kwa hiyo utachukua hiyo 650,000, tuchukulie mathalan ndio umenunua mashine, toa 546,000 ambayo ulitakiwa ulipe mwaka huu. Sasa mwaka huu hutalipa. Mwaka ujao kuna kiasi kimebaki pia cha gharama ya mashine. Maana ukichukua 650,000 ukitoa 546,000 utakuwa umebakiwa na kiasi kidogo kama 100,000 na kitu, si ndio? Kwa hiyo mwaka ujao kama umekadiriwa tena 546,000, basi utatoa ile 100,000 na kitu iliyobaki. Kinachobaki sasa ndio kinaenda serikalini. Maana yake nini hapa? Maana yake nasema kwamba ile mashine, gharama ya kununulia mashine sio ya kwako. Ndio maana serikali inakwambia gharama ya kununua mashine jirejeshee. Sawa eh?
Na uendelee kutumia hiyo mashine kwa kadri unavyouza, toa risiti hivyo hivyo. Hii itasaidia hata kuondoa ile malalamiko ya kukadiriwa kodi ambayo wewe unaona kwamba ni kubwa kuliko uhalisia wa biashara yako. Mpaka hapo tuko pamoja? Sasa basi, kwa wale ambao mauzo yao hayazidi milioni 4 kwa mwaka, tuna imani kwamba wao wanatumia vile vitambulisho ambavyo wamepewa na Mheshimiwa Rais, si ndio jamani? Lakini tuwe wa kweli. Ole wa yule ambaye alikuwa ana TIN na alikuwa analipa vizuri kodi ya mapato, lakini leo amesikia kuna vitambulisho kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo, naye akajiweka kwenye kundi la wajasiriamali wadogo, akaenda kuchukua kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Hapo utakuwa unaidanganya serikali yako, na pia ni kama wewe sio mzalendo, kwa sababu hapo unataka kurudisha maendeleo ya nchi yetu nyuma. Kwa hiyo kama wewe una namba ya utambulisho wa mlipa kodi na ulikuwa unalipa kodi kama kawaida, tafadhali sana usije ukajiingiza kwenye matatizo baadaye kwa kudai kwamba wewe ni mjasiriamali mdogo hustahili kulipa kodi. Mauzo ghafi ambayo yanafika milioni 4 kwa mwaka, hao ndio hawatalipa kodi ya mapato, ila wao watakwenda kwenye utaratibu wa kupata vile vitambulisho ambavyo watavilipia 20,000, na kitambulisho chenyewe kinadumu kwa muda wa mwaka mmoja tu. Tuko pamoja? Wasichukue nafasi hiyo wakaanza sasa kusema kwamba mimi ni mjasiriamali mdogo. Lengo hasa la Mheshimiwa Rais ni kwamba tunataka kila mtu kwa udogo wake naye achangie pato la serikali ili zile huduma za jamii zirudi kwetu, kila mmoja achangie. Inakuwa sio haki na hata Mungu hapendi huyu analipa mwingine halipi, alafu tunatumia miundombinu hiyo hiyo wote pamoja. Unataka barabara, we unalipa, mwingine halipi. La hasha! Basi kila mmoja achangie kulingana na mwenendo wa biashara yake. Kama we ni mdogo, lipia kidogo, lipa 20,000, fanya biashara yako kwa mwaka mzima. Kama we biashara yako ni kubwa, lipa kulingana na mwenendo wa biashara yako. Na ninaomba sana, kama kuna wengine wako kwenye maduka alafu unakuta duka limejaa vitu, anakuambia mimi nina kitambulisho cha rais. Huo sio ujasiriamali, ila wewe unataka kurudisha maendeleo ya nchi yetu nyuma. Na vile vile ninawashauri wale ambao kweli wanaona mauzo yao yanazidi milioni 4 na kuendelea, waende ofisi ya TRA wakajaze fomu za kuandikishwa ili waweze kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Na namba hii ni bure kabisa, na unapoipata haina maana utalipa kodi siku hiyo hiyo. Umepewa siku 90 za kufanya biashara ndio uweze kuja kulipa ile awamu ya kwanza ya kodi ya mapato. Tukichukulia mfano, kama umekadiriwa 150,000 kwa mwaka na unalipa kwa miezi mitatu mitatu, ina maana ni shilingi 37,500 kwa miezi mitatu. Hiyo ndio awamu ya kwanza. Na ukienda mbali zaidi, ukijaribu kuigawa tena ile 37,500, ukigawa kwa miezi hiyo mitatu utakuta ni shilingi 12,500. Kweli Wanashelui, tutashindwa kuchangia kwa serikali yetu? Wanashelui hoye, tutashindwa kuchangia jamani? Basi tuna imani kwamba hakika na nyie pia mtakuwa mstari wa mbele katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na sisi tulipe kodi kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa sasa hivi tunatekeleza maelekezo ya serikali ambayo hayajasema kwamba angalau tutofautishe. Maelekezo ya serikali ni kwamba wale wote ambao ni wajasiriamali na wana mauzo yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka ndo ambao watachukua kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna maelekezo ya kusema kwamba tena kati ya hawa tena wengine wasichukue kitambulisho. Kwa hiyo ninawasihi tutekeleze na tusikilize maagizo haya ya serikali. Wewe kama mjasiriamali mdogo na una mauzo yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka, tafadhali tunaomba, tunakusihi Uende katika ofisi zetu za serikali kwa mtendaji wa kijiji ukapate kile kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo naomba mtekeleze hivyo na mvivae wakati wa kuendelea na biashara zenu.
Kwa kweli kwa mfumo wa TRA sasa hivi wa serikali ya awamu ya tano, ninaona huko big up 100%. Kwa sababu gani? Ninaona manufaa ya kodi sasa hivi yanakwenda vizuri, wananchi tunalipa kodi bila misukosuko na tunalipa kodi zinafanya kazi. Tunaona madawa yanapatikana, mabarabara yanatengenezwa. Kwa kweli serikali ya Rais John Magufuli naipa hongera sana, na ninazidi kusema wananchi wote tushirikiane kulipa kodi, tusiogope. Lakini vikwazo vidogo vidogo katika kazi zozote huwa vinapatikana. Vipo vidogo vidogo ambavyo vinarekebishwa na watu wa TRA wanazidi kutupitia, tunaona kweli wanavirekebisha, tunapowaeleza wanazidi kuvirekebisha, na wahusika wapo wabaya wabaya wadogo wadogo wanazidi kuvipunguza. Hivyo ninaomba kabisa wananchi tushirikiane kulipa kodi ya Tanzania tupate huduma safi.
Nimepata elimu ya kutosha kwa sababu nilikuwa sielewi chochote kuhusu TRA. Lakini kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo tunatumia vitambulisho kama hivi mnavyoviona katika biashara zetu. Ina maana wale ambao wana mtaji kuanzia milioni 4 kwenda juu inatakiwa walipe TRA, wasidanganye danganye, wasifanye ujanja ujanja. Ujanja ujanja haufai kabisa. Inatakiwa walipe TRA ili tuenende sawasawa katika maisha yetu na katika mienendo ya maisha ya zahanati, barabara. Unakuta mtu yuko kijijini kwenda hospitali ni shida, barabara mbovu, kwa sababu malipo hayatolewi katika TRA ipasavyo. Kwa hiyo mimi naona, kwa hivyo tumeshukuru sana, asanteni kwa elimu.
Kiukweli kwa utaratibu wa TRA na kupitia awamu ya rais wa tano tunamkubali JPM, tunamkubali kwa sababu hasa sisi wanawake tunapata pia mikopo midogo midogo na pia biashara zinaenda, na hata hatukwepi kulipa kodi. Nani kodi tunalipa kwa utaratibu uliowekwa na uliokubalika, ili na sisi tusikimbie kimbie. Tumekubali kulipa kodi vizuri ili na biashara zetu zikaenda vizuri. Naomba tu kuambia wanawake wenzangu wa Tanzania wote kwamba swala la kulipa kodi ni la kawaida na wanufaika ni sisi wanawake, hasa akina mama wajawazito pale zinapoboreshwa barabara, huduma za mashule, barabara, matibabu, madawa hospitali. Kiukweli nasema JP hongera, tutakuombea sana rais wetu, udumu, endelea kutukomboa sisi wanawake.
Nimeona kama kwamba ofisi ya TRA toka Singida imewatendea haki sana wafanyabiashara wa Nselembwe kuja kuelekeza namna ya watu kulipa bila shuruti, walipe kwa hiari mapato kwa serikali ambaye ya leo ya John Pombe Magufuli ambayo imeendelea kushirikisha kama hivi walivyofika hapa, na watu wafanyabiashara wa hapa wameitika, wameelekezwa, wamehoji maswali, wameuliza, wamejibiwa vizuri bila shida na wameridhika mpaka mahala pale walipokuwa wanauliza maswali yao. Mimi nimeona kama kwamba baada ya kutoa ushauri huu watu wamekubali kwenda kulipa mapato bila kusukumwa, watakwenda kulipa kwa hiari kwa muda na wakati unayetakiwa.
Mtazamaji, kipindi cha Kodi kwa Maendeleo kwa leo kinaishia hapa. Tulikuwa wilaya ya Iramba mkoani Singida tukitoa elimu ya kodi duka kwa duka na katika mkutano na wafanyabiashara katika soko la kijiji cha Shelui. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasisitiza ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kulipa kodi ni uzalendo.